Anaandika Askofu Dr. Benson BAGONZA wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Karagwe, ambapo ameweka mtazamo wake juu ya mzalendo asiye mwanaharakati na mwanaharakati asiye kiongozi. Kuna mjadala usioisha miongoni mwetu. Ziko pande mbili zinazovutana. Kwanza, kuna upande wa wanaharakati wanaowaona viongozi wasiopenda harakati kuwa si wazalendo. Pili, kuna upande wa viongozi wanaowaona wanaharakati kuwa si viongozi. Kundi hili lilipokuwa linatafuta uongozi lilitumia harakati, baada ya kupata uongozi likabeza harakati. Tatu, kimsingi viongozi wanatenganisha uongozi na harakati na wanaharakati wanatenganisha uzalendo na uongozi. Nne, mimi ninaombi, naomba mtu anipe mzalendo asiye mwanaharakati ili nami nimpe mwanaharakati asiye kiongozi. Ni kibarua kigumu. Tano, uongozi usio na uzalendo ni umamluki. Uongozi unageuka ni kioski cha kutengeneza fursa binafsi bila kujali madhara kwa nchi na watu wengine. Mungu wa uongozi huo ni tumbo. Sita, wanaharakati usio na uongozi ni kama genge la vichaa wanaopigana vita wasioijua sababu yake. Mungu wa kundi hili mateso kwa walengwa wao. Saba, wanaharakati au activism au passion ni kitu kizuri kwa kiongozi yeyote. Wanaharakati huzalishwa na uzalendo kwa kile mtu anasimamia. Kukosa wanaharakati ni kukosa msimamo na uzalendo pia. Nane, uongozi ni kuonyesha njia bila kutegea mwingine aanze. Ni kujitolea bila maslahi binafsi. Kwa hiyo uongozi hautenganishwi na wanaharakati, kwa sababu ile nguvu na utashi wa kutosubiri mwingine aanze ndiyo uongozi na ndizo harakati. Tisa, kiongozi anayeubeza wanaharakati ajui uongozi na labda ni kosa, lakini si dhambi. Mwanaharakati anayeubeza uongozi haujui uongozi wakati yeye ni kiongozi, labda ni kosa pia, lakini si dhambi. Linahitajika daraja la makundi haya mawili kwa ustawi wa jamii. 10. Uzalendo, wanaharakati na uongozi visiachanishwe, vinahitajiana. Maendeleo yanahitaji mapinduzi ya fikra. Uzalendo na maendeleo vinahitajiana. Huu ndo uasi mtakatifu wa kuachana na mazoea. Mkikosa hoja kaeni kimya, acheni kubeza wanaharakati wala uzalendo, mnajibeza bila kujua. Mwisho, Askofu BAGONZA anahoji, nitajie kiongozi yeyote maarufu ndani na nje ya nchi ambaye hakuwa mwanaharakati, nami nitakutajia mwanaharakati maarufu ambaye hakuwa kiongozi. Ni mtazamo wa Askofu Benson BAGONZA ambao kusema la ukweli umejikita katika mafumbo mapana zaidi, hasa sekeseke hili ambalo limetokea kwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole kujiuzuru, ambapo wachambuzi wa mambo ya kisiasa wengine wamekuwa wakimshutumu kama mwanaharakati na wengine wakimwona kama mzalendo.
Kwa hiyo huenda mawazo na uchambuzi wa Askofu BAGONZA kwa alichokiweka hapa ni kutaka kutoa uelewa au kuweka mjadala mpana wa nafasi ambayo Balozi HUMPHREY POLEPOLE yupo. Je, ni mwanaharakati au ni mzalendo?